Chama kikuu cha Ushirika KACU kimesema kuwa kulingana na ubora wa pamba inayochakatwa na kiwanda cha kuchambua pamba kilichopo Kata ya Mhongolo wilayani Kahama mkoani Shinyanga, ushirika huo umeanza kufanya biashara ya zao hilo na mataifa ya Ulaya, jambo ambalo limesababisha zao hilo kuonekana kuwa na tija nchini. Kaimu meneja wa chama hicho Abdul Ally amebainisha hayo wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari waliotembelea kiwanda hicho.
Mpaka kufikia sasa hivi tumeweza kuzalisha robota 3,200, robota za pamba nyuzi. Lakini pia tumeweza kuzalisha jumla ya mbegu 600,000, na tayari robota hizi pamoja na mbegu zina wateja. Pamba tunayozalisha pamba nyuzi tumepata wateja wanne. Tumepata mteja kutoka Uturuki, kampuni inaitwa Rotex. Tumepata mteja wa ndani Afrisian, mteja mwingine wa ndani SM Holdings, na mteja mwingine wa ndani ni kampuni ya 21st Century, kampuni ambayo iko chini ya makampuni ya Mo.
Kaimu meneja huyo amesema kuwa lengo la KACU kwa msimu huu wa zao la pamba ni kununua kilo milioni 6 kutoka kwa wakulima wa zao hilo wa halmashauri za Ushetu, Kahama, Msalala, Nyang'hwale, Kishapu na Meatu.
Chama chetu kwa msimu huu tumejipanga kununua kilo milioni 6. Haya yalikuwa ni malengo yetu ya awali, kilo milioni 6 za pamba mbegu kutoka kwa wakulima wa maeneo ya Ushetu, Nyang'hwale, Msalala, Kahama, Kishapu na Meatu. Hadi kufikia tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2021 tumefanikiwa kununua jumla ya kilo milioni 2,132,000.
Kwa upande mwingine, kiongozi huyo amesema kuwa chama chake cha ushirika kimejipanga kuanzisha kiwanda kingine cha kusindika mafuta ya kula ili kuongeza ajira kwa wananchi wanaozunguka eneo hilo na Shinyanga kwa ujumla.
Kiwanda chetu cha KACU tunatarajia kwa mwaka unaofuata mbegu hizi tunazouza kwa wateja tuweze kuzikamua mafuta. Kwa hiyo tuna mpango wa kusimika oil mill, tunaagiza mtambo wa kukamua mafuta oil mill, ambapo tayari tuna foundation msingi tulikuwa tumeshaanza kujenga zamani, tutaumalizia kwa kuweka kuta na bati, kiwanda kiweze kukamilika. Kwa hiyo kwa msimu ujao tutaweza kuzikamua zile mbegu mafuta, ambapo tutapata na mashudu, tofauti na tunavyofanya sasa hivi kwamba tunauza mbegu kwa wenzetu wenye mashine za kukamua mafuta. Kwa sababu ukijaribu kuzingatia kuangalia ni kwamba sasa hivi sisi tunauza kilo moja ya mbegu ya pamba shilingi 750, lakini mwenzetu ananunua kwa 750 anaenda kukamua mafuta anapata na mashudu, na mashudu anauza kwa bei ya shilingi 680. Ukilinganisha bei ya 680 ya mashudu inakaribia kulingana na bei ya mbegu tuliyokuwa tumemuuzia, na bado pale amepata na mafuta.
Hata hivyo, kwa upande wao baadhi ya watumishi wa kiwanda hicho wamepongeza uongozi wa chama hicho cha ushirika kukusanya vijana wanaozagaa mitaani na kuwapa ajira, jambo ambalo limepunguza wimbi la uhalifu.
Inatunufaisha kama sisi vijana, tunakuja tunafanya kazi humu, tunapata kipato, tunakizi familia zetu. Mimi napenda kuishauri serikali iendelee kufufua viwanda kama hiki, kwa sababu ni vijana wengi sana ambao tuko mtaani hatuna kazi. Sasa kwa mfano mzuri imekuwa ni kama hapa KACU. Toka mwaka jana kazi imeanza na mwaka huu kazi inaendelea. Kwa hiyo sisi tunafurahi sana kama vijana tunapokuwa tunakuja tunafanya kazi tunapata kipato kuliko kushinda mtaani. KACU kiukweli imetusaidia sana sisi vijana.
Nimefurahi sana kupata ajira hii, maana muda mwingine nilikuwa sipati labda matumizi, lakini kwa ajira hii kwa kweli naona manufaa yapo. Tunakula, tunashiba, mimi na familia yangu, watoto wangu hawawezi kulala njaa kwa sababu najishughulisha na hii kazi. Kiwanda kinasaidia watu wengi, kinatusaidia sana ambayo tuko chini. Kiendelee kuwepo miaka yote ili tuweze kupata nini kile ambacho tunakihitaji ndani ya maisha yetu. Maana kisipokuwa kiwanda, wengine tunaweza kufanya maamuzi mabaya ambayo hatustahili kufanya, lakini kiwanda hiki kinatusaidia sana, tunapata kile ambacho tunahitaji.
KACU twawapongezeni kiwanda kukifufua. Watu tuko kiwandani shida zimeshapungua. Tunatoa shukurani KACU mmetukomboa. Ni kweli pamba ni mali, pamba inaleta pesa. Na nguo tunazovaa ni pamba asilimia. Kwa hiyo pamba yafaa ilimwe kupindukia, inaleta manufaa uchumi wa Tanzania. Kwa hiyo pamba ni mali, pamba inaleta pesa. Wakati mnapovuna pamba ivunwe vizuri, usafi uwe kwa sana, takataka sio nzuri. Bei itashuka sana, soko kuwa sio zuri. Ni kweli pamba ni mali, pamba inaleta pesa.